Agasti 29, 2024. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kumiza subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview na nyingine pia kubwa zaidi naruka kupitia Papa Icon TV. Nipo na Maftaha Nachuma, makamu mwenyekiti kupitia chama cha wananchi CUF, lakini pia aliwahi kuwa mbunge wa Mtwara mjini 2015 2020. Kwa hiyo tuko naye kwenye exclusive interview, tuna mambo mengi mazuri pia tunakwenda kuzungumza. Lakini pia nikukumbushe kwamba chama cha wananchi CUF wako ndani ya uchaguzi, lakini walianza uchaguzi wa kwenye matawi, wamekuja pia uchaguzi wa ngazi ya taifa, ngazi ya wilaya, and then sasa hivi wako kwenye ngazi ya taifa kwa ujumla. Na kupitia ngazi ya taifa wanagombea nafasi ya kuna nafasi ambazo zinazogombewa, namaanisha nafasi ya mwenyekiti wa chama, nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama, nafasi ya katibu mkuu nadhani inateuliwa, si ndio? Kwa hiyo tuko naye hapa, lakini pia na yeye pia ni mgombea. Kwa hiyo nimemtafuta tuweze pia kuzungumza naye. Hana kipi cha kuzungumza, lakini nimesikia pia na yeye ni mmoja kati ya wale wagombea. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam ndugu mtangazaji.
Unaendeleaje?
Nashukuru bwana, nashukuru na siku nyingi hujanitembelea hapa. Karibu sana.
Nimefurahi kwanza kukuona.
Asante sana, nami pia nimefurahi kwa kweli.
Chama cha wananchi CUF, kuna watu wakati mwingine wanakuambia mbona chama kiko kimya, mbona chama kiko kimya. Wewe ni makamu mwenyekiti pia. Hebu tuambie kwa sasa nini kinaendelea?
Shukrani sana. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo amenifanya tumekutana mimi na wewe tukiwa na afya njema. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni muda mrefu kidogo tangia tumezungumza. Hatupo kimya. Sisi kama chama cha wananchi CUF hatupo kimya. Tupo ndani ya mchakato wa nafasi mbalimbali, kwa maana kwamba tuko ndani ya mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama. Tulianza kama ulivyotangulia kusema, tulianza chaguzi za matawi, tukamaliza chaguzi za matawi, tukaingia chaguzi za kata, tukamaliza chaguzi za kata, tukaingia chaguzi za wilaya, na tumefanya chaguzi takriban nchi mzima. Viongozi wa wilaya wameshapatikana na sasa kazi iliyopo ni moja tu, ni kuhitimisha chaguzi wa chama kwa kufanya uchaguzi wa ngazi ya taifa, kwa maana ya kwamba mkutano mkuu wa taifa ambao unachagua viongozi wakuu wa kitaifa, kwa maana mwenyekiti wa chama taifa, makamu wenye viti Zanzibar na bara, lakini pia wajumbe wa baraza kuu la uongozi la taifa. Kwa hiyo tuko ndani ya mchakato wa kukamilisha uchaguzi ndani ya chama, na matarajio yetu kama chama tumepanga kufanya na mwezi huu mwishoni ama katikati, lakini ikishindikana basi tunaweza tukasogeza mbele kidogo kwa sababu ya mambo ya hapa na pale, lakini bado tuko ndani ya muda wa kufanya uchaguzi wa ndani ya chama kuhakikisha kwamba mwaka huu hauishi mwaka 2024 bila kuhitimisha uchaguzi wa ndani ya chama, kwa maana kwamba kupata viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo muda sio mrefu tutakuwa tumefanya mkutano mkuu ngazi ya taifa kwa ajili ya kuchagua viongozi wakuu wa kitaifa.
Tuambie sasa, mnakwenda kufanya uchaguzi kwa ajili ya kuweza pia kuchagua viongozi wakuu wa chama chenu. Ni uchaguzi ambao mnatarajia kufanya lini?
Asante. Ni kweli kama ulivyosema kwamba tunaenda kufanya uchaguzi ngazi ya taifa hivi sasa. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ngazi ya wilaya tayari tumemaliza Tanzania mzima, na ngazi iliyobaki ni ngazi ya taifa, kwa maana kwamba kuchagua viongozi wakuu wa kitaifa. Viongozi wakuu wa kitaifa ni mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti wa chama taifa, maana kwamba Tanzania bara na Tanzania visiwani kule Zanzibar. Lakini pia kuna wajumbe wa baraza kuu la uongozi la taifa. Tunafanya lini? Ni kwamba ratiba yetu inatueleza mwezi huu, kwa maana kwamba mwezi huu mwishoni ama mwanzoni mwa mwezi Septemba. Tunaweza tukafanya kuanzia tarehe 11, 12, 13 hadi 15. Ratiba yetu ya mwanzo inatuonesha hivyo ili tuweze kukamilisha zoezi la kuchagua viongozi wa kitaifa. Kama unavyojua, mkutano mkuu wa taifa ni mchakato mkubwa kidogo, unaanzia vikao vya chama, lakini pia unakutanisha watu wengi takriban nchi mzima. Unatakiwa mfanye maandalizi makubwa ikiwemo swala la rasilimali fedha pia ziweze kupatikana.
Kwa hiyo tunatarajia tukipata fedha kama tulivyopanga, maanake tunahitaji mwezi Septemba hadi Septemba 15 tuwe tumefanya mkutano mkuu wa taifa kuchagua viongozi wa kitaifa, mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyeviti wa chama na wajumbe wa baraza kuu la uongozi la taifa. Lakini pia baada ya hapo baraza kuu la uongozi likishapatikana linaketi sasa kuweza kupitisha majina, kufanyia uchaguzi majina mawili ambayo yanachaguliwa na mwenyekiti wa chama akishirikiana na makamu wake mwenyekiti, anapendekeza hayo majina alafu kuweza kumpata katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo baada ya kumalizika mkutano mkuu wa taifa ambao utachagua viongozi wajumbe wa baraza kuu la uongozi la taifa, baraza kuu litakaa kuweza kupitisha jina la katibu mkuu wa chama taifa. Kwa hiyo tunatarajia michakato hii yote iweze kukamilika hadi pale inavyofika Septemba 15, Mungu akipenda, kama rasilimali fedha zitakuwa zimeshapatikana. Lakini kama fedha itakuwa haijapatikana, basi vikao vya chama vitaamua tufuate utaratibu upi sahihi ili kuweza kusogeza mbele kidogo, tukiwa tunajipanga. Lakini mwaka huu hauwezi ukamalizika bila kufanyika kwa mkutano mkuu wa taifa ambao utachagua viongozi wa kitaifa. 2024 lazima tupate viongozi wakuu wa kitaifa.
Okay. Natamani kufahamu sasa hivi nimesikia pia, na ingawa sijawahi nilikuwa bado sijafika, leo ndo nimefika kwa ajili ya interview na wewe. Fomu tayari zimeanza kutolewa, lakini wakati mchakato wa fomu zinaendelea kutolewa na watu wanachukua pia fomu, yani uteuzi ni nani ambaye anadili kwenye uteuzi, kwenye kuteua hao watu ambao wanakwenda kugombea?
Ni swali zuri. Fomu zinatolewa, lakini uteuzi maana yake pase hatuna uteuzi ndani ya chama sisi.
Kwa hiyo nyinyi wote ambao mnachukua fomu mtaenda kwenda kugombea?
Yes, yani ndani ya chama maana yake tumeweka kanuni. Tumeweka kanuni na kanuni hizo zimewekwa na Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa. Uchaguzi huu kwa maana kwamba wa kitaifa unaotoa viongozi wa kitaifa unasimamiwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Lakini Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limekasimu madaraka yake kwa kamati tendaji baadhi ya vitu kuweza kuratibu, kwa maana kwamba kukusanya fomu, kutoa matangazo, lakini pia kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tumeyapanga kwa mujibu wa kanuni kwamba mgombea awe na sifa ipi, yote wao ndio wanasimamia. Lakini vigezo vikubwa tulivyoviweka ni kwamba ukiwa mwanachama halali na ukitimiza umri wako, kwa maana kwamba kuanzia miaka 21 na kuendelea, unaweza kugombea nafasi yoyote ile ya uongozi.
Hata ya mwenyekiti.
Ya wenyekiti angalau kidogo tumesema basi umri kidogo usogee kidogo. Lakini kuanzia hizi nafasi za wilaya, nafasi zingine zote angalau kuanzia miaka 21, 22, 23 basi una haki ya kugombea nafasi kama ilivyo kwenye katiba mama kwamba diwani ni mtu gani anapaswa kugombea akiwa na umri gani. Kwa hiyo miaka 23 na sisi tumeweka hivyo hivyo, Baraza Kuu la Uongozi limewekwa hivyo hivyo. Lakini kigezo kikubwa ambacho tunakizingatia ndani ya chama ili uweze kuwa kugombea nafasi yoyote ya kiongozi ni kufuata masharti haya tuliyoweka, kwamba uwe mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Na bahati nzuri Baraza Kuu la Uongozi liliweza kutengua baadhi ya vipengele vya katiba kwamba mwanachama hata akija leo ndani ya chama sio lazima akae miaka miwili, miaka mitatu, anaweza akaruhusiwa kugombea, kwa sababu kama unavyojua chama chetu kimepita kwenye mgogoro wa miaka mitatu, kuna wanachama walihama wengi na nini. Sasa tukisema tuendelee katiba inavyosema kwamba mtu akae miaka miwili na nini ndo aweze kupewa nafasi ya uongozi, maana wanachama wengi watakuwa wamerudi kwenye chama, lakini wanakosa nafasi ya uongozi. Na kumbuka kwamba tupo kwenye kipindi cha uchaguzi ndani ya chama, tulivyoanzia ngazi ya matawi, kata, wilaya. Kwa hiyo tumewapa fursa wenzetu. Kwa hiyo Baraza Kuu lina mamlaka ya kuweka kipengele chochote cha kikatiba kwa maslahi ya chama. Tukaamua kukiweka kipengele hichi kinachosema mwanachama akiingia kwenye chama akae miaka miwili ndio agombee uongozi. Tukaweka pembeni kidogo, tukasema muda wowote mtu akijiunga anaweza kugombea nafasi yoyote anayotaka. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni kuwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Kigezo cha pili maana yake uweze kulipia fomu.
Na nafasi za uongozi wa kitaifa tumeweka kiwango cha kulipia. Mjumbe anayeomba Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, fomu yake analipia shilingi 20,000. Akishajaza, hatujaweka vipengele vingi kwenye fomu, vya kawaida tu: mwanachama, umri wako wanachama, ulianza lini, uliingia lini kwenye chama, mahali unapoishi na anwani zako na nafasi unayoomba. Kwa hiyo Baraza Kuu la Uongozi unalipia shilingi 20,000. Anayeomba mwenyekiti wa chama, uwenyekiti wa chama na makamu mwenyekiti wa chama, gharama yake fomu ni shilingi 50,000. Kwa hiyo ukishatimiza, kuna namba ya kulipia, namba ya chama imeandikwa akaunti ya uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo unalipia, na tangazo limewekwa wazi kwa wanachama wote waweze, kila mtu anahitaji aweze kuchukua fomu kwenye ndani ya wilaya, kwenye tawi lake ama ndani ya wilaya. Akishachukua ndani ya wilaya, katibu wa wilaya ana saini, akisha saini katibu wa wilaya na wewe mwenyewe umeshajaza, basi inapelekwa ngazi ya taifa. Kwa hiyo hatuna masharti makubwa kama ilivyo uchaguzi wa serikali vile. Sisi uchaguzi wetu huu ni ndani ya chama na tunahitaji, kama unavyojua, tunahitaji viongozi, na nafasi hizi za uongozi kwa kiasi kikubwa ni kujitolea, na tunahitaji mtu ambaye ana passion mwenyewe, ana courage yenyewe ya kuweza kujitolea. Kwa hiyo mtu anavyojaza nafasi akalipia fomu yake 50,000 na nini, sisi kama chama tunamthamini sana. Ndio maana tukuweka masharti mengi na masharti magumu ili kila mwanachama awe na fursa ya kuweza kugombea nafasi yote anayotaka ndani ya chama.
Okay. Vuguvugu linaendelea la uchaguzi ndani ya chama chenu. Nilikuwa natamani kufahamu, nimesikia unagombea pia na
Asante. Ni kweli vuguvugu kama ulivyosema kwamba linaendelea na mimi nimechukua fomu pia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti.
pekee.
Yes, nimechukua fomu ya kugombea na nafasi ya uwenyekiti wa chama pekee. Kama unavyojua huko nyuma mpaka leo ninavyozungumza bado ni makamu mwenyekiti wa chama. Lakini sasa hivi nimeamua sasa kutoka kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama niweze kuwa mwenyekiti kamili wa chama cha wananchi CUF.
Okay. Ni nafasi ambayo ulikuwa unaiota zaidi?
Nilikuwa sioti zaidi, lakini ni kwa sababu mahitaji. Mahitaji ndiyo yamenifanya niweze kujaza nafasi hii. Kwanza umri wangu unaniruhusu. Lakini pili, nimetumikia chama hiki kwa uaminifu sana. Lakini tatu, nimekuwa na uzoefu kama makamu mwenyekiti wa chama, nimekuwa nafanya kazi na mwenyekiti wa chama kwa miaka 5. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu kidogo. Kuna wenzangu kama wawili waliishia njiani, hawakuweza kumaliza. Ndugu yangu mzee mmoja anaitwa Mzee Abbas Muhuzi kule Zanzibar, na yeye hakufika mwisho. Lakini pia kuna mwenzangu mwingine anaitwa Musa Haji Kombo, na yeye hakufika mwisho kwenye nafasi ya makamu Zanzibar. Lakini mimi nimeweza kumaliza nikiwa makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo nimepata uzoefu wa kutosha na ujuzi wa kutosha na mafunzo ya kutosha zaidi kutoka kwa mwenyekiti wangu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, ambaye yeye ndiye alinihakikishia mwenyewe kwamba bwana, wakati huu safari hii sichukui fomu, sigombei nafasi yoyote ya ndani ya chama na siwezi kuchukua fomu ya uwenyekiti, nasema nataka nipumzike. Mwenyewe ananieleza kwa mdomo wake, akaniambia na akanishauri kwamba nafasi yoyote unayohitaji ndani ya chama, iwe uwenyekiti, iwe hiyo uliokuwa nayo, wewe chukua fomu, gombea. Mimi niko radhi kabisa. Nikasema kama mwenyekiti haugombei, si hiyo ni jambo la heri, ngoja niweze kuchukua nafasi hiyo, niweze kuendeleza gurudumu ambalo nimekuwa nalitekeleza kwa muda wa miaka 5 kama makamu mwenyekiti, basi niweze kuwa na mpini zaidi wa kukiongoza chama.
Okay. Mmekuwa na mwenyekiti ambaye ameongoza kwa miaka mingi zaidi, na naamini tangu CUF ina, si ni mwenyekiti wa pili naweza nikasema hivyo, tangu CUF inaanza mpaka hivi leo. Unadhani unaweza kuvaa viatu vya profesa?
Kuvaa viatu katika uongozi wowote ule wa taasisi. Ni kweli mwenyekiti ni wa muda mrefu, tangia mwaka 99 huko amekuwa mwenyekiti wa chama. Lakini mimi kama Mafuta na Chuma pia ni mzoefu ndani ya chama. Nimeanza siasa hizi ndani ya chama nikiwa sekondari. Wale wasionifahamu, nilianza kugombea nikiwa sekondari pale Ocean Mtwara, nikagombea udiwani mwaka 2005 na nikafanya vizuri sana, lakini kama unavyojua wenzetu wa Chama cha Mapinduzi walitumia nguvu na nini kuweza kunipora ushindi ule, lakini wakati ule nilishinda nikiwa shule. 2010 niligombea pia ubunge jimbo la Mtwara mjini ndani ya chama Nikiwa chuo kikuu hapa, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini bahati mbaya sikuenda kwenye kura za maoni. Wakati wanafanya kura za maoni, mimi nilikuwa nafanya mtihani wa UE wa chuo kikuu. Wale waliokuwepo Mtwara waliogombea wakashinda. Nikasema waache, lakini wakisha shinda kwenye ubunge sawa, lakini kama hawajashinda mwaka 2015 takuwa niko huru. Nilipomaliza chuo nilienda kwenye ualimu, nilikuwa mkuu wa shule Mchinga Sekondari. Nikasema 2015 niache kazi ya ualimu, kwamba dhamira yangu ni kuwakomboa wananchi wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF. Nikaenda kugombea ubunge Mtwara, nikashinda ubunge 2015 kuelekea 2020. 2020 nayo pia nikagombea tena Mtwara nikashinda. Yaliyotokea kila mtu anafahamu. Hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi wa kidemokrasia wakati wa hayati Magufuli. Nikanyang'anywa ushindi wangu, nikaporwa ushindi wangu. Lakini ndani ya chama pia nimekuwa na harakati mbalimbali za ujenzi wa chama tangia wakati wote huo nikiwa mwanafunzi nakipambania chama cha wananchi CUF tangia mwaka 95. Nikiwa chuo kikuu hapa Dar es Salaam nilikuja ndani ya ofisi hii ya chama cha wananchi CUF wakati huo nikiwa na mobu kubwa ya wanachuo. Bahati nzuri nilikuwa kiongozi wa wanafunzi pale Daruso. Kwa hiyo nilikuwa na watu wengi sana na nilikuwa nafanya political science na linguistics katika degree yangu ile ya kwanza. Kwa hiyo nikaja na watu wengi kwenye chama, nikaja kuongea na mwenyekiti wa chama wakati huo mwaka 2007 2008. Kwa hiyo nimeweza kufanya mengi, lakini kama hiyo haitoshi nimekuwa mkurugenzi wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ndani ya miaka 3. Lakini baada ya hapo nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF kwa muda wa miaka 5. Na sio kazi ndogo, wakati mgumu sana. Chama hakina ruzuku, hakina fedha, lakini tumeweza kusustain, tumeweza kukiendesha chama katika mazingira magumu sana, mimi na mwenyekiti wangu na viongozi wengine wa chama. Kuendesha chama kipindi ambacho hamna ruzuku na mkaweza kukiendesha chama kikawa salama ni kazi ndogo sana. Na kama unavyojua kwamba katiba inasema makamu mwenyekiti ni mshauri wa mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo ilikuwa na mshauri mambo mengi mwenyekiti.
Hamna ruzuku, sinasikia mnapata ruzuku.
Ruzuku tunayopata ni ndogo sana baada ya uchaguzi wa 2020, kama nilivyokueleza kwamba hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi wa kidemokrasia. Kura zetu nyingi ziliporwa. Kwa hiyo ruzuku tunayopata ndani ya chama ni milioni 8 tu kwa mwezi. Milioni 8 haitoshi hata kuendesha hii ofisi ya chama ya Dar es Salaam, ofisi kuu, lakini pia makao makuu Zanzibar. Tunashindwa kuendesha sababu fedha ni ndogo mno. Kwa hiyo tunaendesha ofisi ya makamu mwenyekiti kwa kujitolea. Namna nilivyoendesha kwa miaka yote 5 ni kujitolea, unaendesha ofisi hii. Kwa hiyo nimeweza kufanya hivyo, nimejitolea kwa miaka 5 kuendesha ofisi ya makamu mwenyekiti Tanzania bara. Ni kazi kubwa sana.
Utaweza tena ukipewa hiyo nafasi sasa kujitolea?
Ndio nakuja kwenye swali lako kwamba je, umeniuliza mwanzo kwamba je, utaweza kuvaa hivyo viatu? Viatu manake tayari nimeshavivaa, kwa sababu makamu mwenyekiti almost anamsaidia mwenyekiti katika kuendesha chama, na mimi nimeweza kufanya hivyo kwa muda wa miaka 5. Maana yake ni kwamba kama nilianzia siasa hizi ndani ya chama nikiwa mwanafunzi mpaka leo, uzoefu wangu ni mkubwa mno, na nimeweza kushika nafasi mbalimbali kama tendaji za wilaya, kama tendaji taifa, mkurugenzi wa mambo ya nje, makamu mwenyekiti wa chama ambayo ndio level ya pili kutoka level ya mwisho ya chama, na yote hivyo, vyote hivyo nimeweza kuvitumikia kwa uadilifu na uaminifu mkubwa, na chama kimeweza kuendelea kuwepo. Kwa hiyo hivyo viatu maana yake tayari nimeshavivaa kwa sababu tu uwepo wangu kama makamu mwenyekiti, nimekuwa na mshauri mwenyekiti mambo mengi, na yeye ndiyo anatekeleza ule ushauri ambao makamu mwenyekiti anamshauri.
Okay. Niambie sasa, unakwenda kugombea nafasi ya wenyekiti, unataka hii nafasi ya wenyekiti ili uweze kukitumikia hiki chama, unakwenda kuwafanyia nini hawa wana CUF? Kuna watu leo ukiwaambia CUF si mimi, kwa sababu mimi nipo ndani na nawaona kila siku, huenda tunafanya hizi interview, lakini kuna watu wengine kukutana nao kwambia hivi CUF ipo? Hivi CUF ipo? Yaani nataka kujua sasa wewe unakwenda kufanya nini kuhakikisha unakwenda kukisimamisha yani nini, kwamba yani kwa madhumuni yako unakwenda kufanya nini sasa kwa sababu ya kuitaka hii nafasi? Nini?
Swali zuri ndugu mtangazaji. Kama nilivyokuambia, mimi sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Tanzania Bara, na mwenyekiti wa chama ameniambia kwamba hagombei mwaka huu nafasi ya uwenyekiti. Nimekuambia kwamba kama yeye hagombei, Mimi najiona natosha kuvaa viatu vyake kwa sababu ya kazi nilizozifanya ndani ya chama, lakini pia kwa ushauri wangu niliokuwa na mshauri mwenyekiti kama makamu mwenyekiti kwa mujibu wa katiba, kazi yake ni kumshauri mwenyekiti wa chama. Nilikuwa namshauri mambo mengi sana. Kwa hiyo nimesema kwamba ninatosha kuvaa viatu vyake kama yeye alivyosema anapumzika. Kwa sababu mwenyewe kazungumza kwamba mimi safari hii sigombei, ninapumzika. Sasa nimeangalia nani ambaye anaweza kuvaa viatu vyake, nimejiona mimi Mafuta na Chuma ninatosha. Kwanza makamu mwenyekiti, lakini pili uzoefu wangu ndani ya chama. Lakini tatu siasa za wakati huu tulizokuwa nazo. Kwa hiyo unasema unaenda kuzifanyia nini? Moja, taenda kuendeleza mazuri pale alipoishia mwenyekiti wangu. Kwa sababu kama unavyojua makamu mwenyekiti ni mshauri tu. Unaweza ukawa unashauri, mengine yanatekelezwa, mengine yanachukuliwa, mengine hayachukuliwi. Yale ambayo mtu unavyomshauri na yeye anakuwa na mambo yake mengine mwenyewe. Yes. Kwa hiyo naenda sasa cha kwanza ninachoenda kufanya nikiwa mwenyekiti wa chama ni kumalizia pale ambapo nilikuwa na shauri, mengine yanaachwa, naenda kuyatekeleza.
Kwa hiyo unataka kuyachukua yale yaliyoachwa na kuyatumbukiza.
Naenda kuyachukua yale ambayo yalikuwa yanaachwa niweze kuyatekeleza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama chetu ni kama kweli kama unavyosema wewe kwamba kuna baadhi ya watu na nini wanazungumza CUF ipo, ni kwa sababu ya mgogoro ule ambao umetuathiri kwa miaka 3 takriban, mgogoro wa Maalim Seif na Profesa Lipumba na nini. Lakini mimi kama unavyoniona umri wangu ni miaka 41, ni mwanasiasa kijana bado. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia ujana wangu, kupitia ushawishi wangu kama kijana, lakini pia ushawishi wangu kama mbunge mstaafu, lakini pia kama makamu mwenyekiti mstaafu, sasa nikipewa fursa ya kuwa mwenyekiti wa chama, naenda kukisambaza chama Tanzania mzima, naenda kukisimamia chama Tanzania mzima, naenda kuiamsha CUF Tanzania mzima, naenda kuitengeneza CUF mpya yenye ari zaidi, kasi zaidi na nguvu zaidi, ili tuweze chama chetu kufikia ile hatima ambayo lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola. Tunahitaji tukamate serikali za mitaa, tunahitaji tushike mitaa mingi, vijiji na vitongoji, lakini pia tunahitaji tupate madiwani wengi, tupate halmashauri nyingi, tuongoze halmashauri nyingi. Mwaka 2015 tuliongoza takriban halmashauri 6, na hizi zote zilikuwa maeneo ya kanda ya kusini. Zote maeneo ya kanda ya kusini. Sasa hivi tunahitaji tutanue wigo zaidi. Tutoke kusini tuingie maeneo ya pwani, tuingie maeneo ya kati, tuingie maeneo kanda ya ziwa, tuingie maeneo ya magharibi, nyanda za juu kusini, kaskazini kote, tuweze chama chetu kukieneza na kukisambaza kwa kasi zaidi, ari zaidi na nguvu zaidi.
Utatoa wapi hizo pesa? Unataka kusambaza chama chenu nchi nzima, kila pembe. Unataka kutoa wapi hizo pesa?
Mwenyekiti wa chama ndo icon ya chama, ndo dereva wa chama. Nikiwa mwenyekiti wa chama fedha zitapatikana. Fedha zitapatikana, kuna namna nyingi, na kama nilivyokuambia kwamba ukiwa makamu unakuwa ni mshauri, ukiwa mwenyekiti unakuwa ni mtendaji mwenyewe. Kwa hiyo tutapata fedha, fedha zitapatikana. Kuna watu wengi wanahitaji kukichangia chama, wanahitaji kuamshwa tu. Kuna wakati tulikuwa tunashindwa kuwafikia watu kwa sababu ya kutokuwa na uwezo, kwa sababu sikuwa mwenyekiti wa chama. Lakini ukiwa mwenyekiti wa chama, manake wewe ndio unayetoa amri, nani aende wapi, nani afanye nini, nani awafikie nani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba fedha itapatikana na tutaweza kukisambaza hiki chama kokote kule tunakokuhitaji.
Kwa hiyo wanasihofu wasiwe na wasiwasi.
Wanakafu wote Tanzania mzima wasiwe na wasiwasi, wapo wataniamini katika uchaguzi huu, wakaniunga mkono nikawa mwenyekiti wao bara na visiwani, chama cha wananchi CUF kitasimama imara na kitarudi kwenye hali yake ile ile, na mimi nawaahidi kwamba tutakuwa na kasi zaidi, ari zaidi na nguvu zaidi.